Okay, naam, asante sana kwa kunipokea moja kwa moja kutoka town ya Nyahururu. Hapa hivi ni kwenye kiingilio kikubwa cha kutoka upande wa Nairobi. Na niko kando ya barabara kuu ambayo ikuletayo hapa hivi upande wa town. Na kama mnavyojua tuko kwenye mwezi wa saba. Hivi sasa ni saa 3 kasoro dakika 5, saa 3 kasoro dakika 5 na bado hatujaliona jua. Kwa hivyo huku kuna baridi kali sana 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 sana, ndo manake unaona nimejifunika ni gubigubi. Naam, na wakazi wa mji huu wa Nyahururu kwamba wanafaa kujua kwamba katika huu mwezi ni mwezi ambao wanafaa kujilinda sana na kuepukana na virusi vya COVID-19. Kama tunavyojua tuko kwenye inaitwaje wave ya nne, fourth wave. Naam. Ni upepo wa nne sijui, lakini watu wanazidi kuangamia na kuangamizwa na huu ugonjwa. Kwa hivyo nitakuwa nakupasha vile kunavyoendelea. Kama unavyoona watu wako kwenye shughuli zao, wale wote ambao wanasafiri kutumia barabara wanaenda kwa miguu, kila nawatakia ni kila la heri katika biashara zenu. Watu wazidi kuweka social distance ama umbali na kuvaa barakoa, alafu pia kuweka kaa ukifanya nini, kuoga mikono kila wakati. Naam, na nikikurudishia upande wa studio nitakuwa na kujulisha mambo yalivyo ama mambo yanavyoendelea hapa kuhusu kurudi kwa watoto shule na karo kuongezewa na pia wanafunzi kuwa katika hali ngumu ya kimaisha, kutafuta karo ya wanafunzi pamoja na nguo za kuvaa pamoja na pia ama inaitwa nauli ya kwenda mahali tofauti tofauti. Naam, na pia tutakuwa tunaenda upande wa Ol Kalou, tuwe tunajua mambo yanavyoendelea huko katika hospitali ya Ol Kalou na pia katika hospitali general ya Nyahururu kwa sababu ya maambukizi ya corona yanavyozidi kusonga mbele na pia kuwajulisha yanavyojiri kila uchao. Naam, na nikurudishia kwenye studio kutoka upande wa kaunti ya Nyahururu, town ya Nyahururu, kaunti ya Laikipia. Mimi naitwa Mwalimu Juma.